Kwenye mwaliko wa leo.
Kwanza kwa kipekee naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali kwa kufika katika jambo kubwa. Tumekuja katika jambo la kihistoria, katika documentary. Ndio tunakuwa timu ya kwanza katika nchi zote za jangwa Sahara kuandaa tukio kubwa, na tukio ile ambayo inashirikisha timu kubwa. Katika ukanda wote wa jangwa Sahara hakuna timu yenye mafanikio makubwa zaidi ya Young African. Tunaenda kuweka historia kwa documentary. Jambo la msingi tunataka tuwafundishe watu na vizazi. Unapoweka historia maana yake una review mambo yaliyopita. Sisi walimu wa historia tunafahamu kwa historia hii ambayo tunaweka katika mambo ya kidigitali ambayo haitamchosha mtu yeyote kuiangalia. Tuna vijana wavivu sana, hususan madunduka, wapendi kusoma magazeti na kadhalika. Tunaweka katika films watu wasome, wajifunze vitu vikubwa. Sasa katika hii jambo utapata mambo yote. Nyie waandishi mko mnasema eti kwa nini injinia anakaa mbele? Mko mnataka Mangungu ndo akae mbele? Yaani muuza magari akae mbele. Si unaelewa? Yaani ile Metamanzoki ndo akae mbele. Kwa siku yoyote steering lazima akae mbele. Kwa engineer atakaa mbele, wanaofuata wengine, kwa sababu yeye ndio kwa ni master plan. Mpaka ubingwa tunachukua vikombe vitatu mfululizo. Kwa maana yake ni yeye. Tumechukua makombe, tumempiga mtani kuna ngao za jamii. Steering ya kuwa ni yeye. Kwa mtu wa kwanza ambaye anatakiwa aoneshwe tena mara nyingi, ikiwezekana hata filamu yote, ni Engineer Said, rais kijana wa Yanga. Hiyo ndo kazi kubwa. Lakini tunaenda kuonesha vitu ambavyo nyinyi mko mfahamu. Kwa nini Nabi akirudi chumbani alafu mtu anapigwa chuma mbili chuma tatu? Hivyo vitu unapata katika documentary. Mtaenda kuona mshikeshike kwa nini tumeuana na Simba kumleta Ustaz Afiz Konki. Amepataje? Hivyo vitu unapata katika documentary. Utaenda kuangalia kwa nini tunawashindilia timu kubwa kubwa barani Afrika mpaka tunafika hatua ya fainali. Hivyo vitu utapata katika documentary, ndugu yangu. Umeelewa sijui? Utaenda kuangalia wachezaji wa Yanga wanakaa kwenye kambi gani. Hivyo vitu utapata katika documentary. Lakini mtaenda kuangalia na wale mashabiki wengine wanashambulia viongozi. Hivyo vyote vitapatikana mule. Kwa kipekee maanake tunaenda kuweka historia. Historia katika documentary utakuta makombe. Hautakuta kibegi wala pochi la mama. Utakuta makombe ya wanaume ambao pigania na amechukua, utakuta mule. Sisi hatuendi makumbusho kupeleka kipochi.
Ndio.
Kipochi ni kazi ya wanawake. Yaani wanawake ndo kazi yao hiyo. Mwanaume wa kweli ni lazima aoneshe makombe yake na vitu vya kupigania. Hivyo utapata katika documentary.
Sasa mwalimu, tukianza kwenye kikunukuu unasema kwamba kwa mara ya kwanza chini ya jangwa la Sahara, lakini Mtibwa walishafanya hivyo. Ina maana watakubeza au kufuta hiyo rekodi yao Mtibwa
Kwanza ya Mtibwa ikopo documentary. Unajua wewe unafahamu kuna kingine inaitwa proper documentary.
wamekuja juu.
Sikiza brother, kuna proper documentary, yani proper, yani kitu kimeandaliwa kiko vizuri, alafu na partial documentary. Hiyo iko ni partial, yani watu wewe mtu aonekane unasema documentary. Documentary una kikombe unasema documentary. Documentary ambayo inasifika duniani kote. Umeona Real Madrid documentary yake? Wanakuonesha makombe aliyochukua, finals alizocheza. Timu haijawahi kucheza finals miaka 10 iliyopita. Alafu wanakuambia documentary. Proper documentary ni moja tu. Katika nchi zote nimekuambia hivi, katika msimu huu nchi zote katika jangwa Sahara hakuna timu ambayo imefanya jambo la maana na kubwa zaidi ya Young African peke yake. Kwa kipekee maana yake hiyo historia tumeiweka, lazima tuweke katika documentary watu wajifunze. Mtibwa kwa na documentary. Unajua sema documentary. Yaani documentary tu mtu amekaa nyumbani kwake anakatamia documentary. Documentary lazima uonyeshe makombe, mataji. Dunia inafahamu, Afrika inajua. Wewe unasema documentary hiyo. Hiyo ndio kaifunza nini? Documentary ambayo ni proper documentary na itakaa na mtashuhudia kwa kipekee, mtashuhudia. Lakini niambie
Ni vitu gani ambavyo unadhani vitakuwa vya tofauti sana kwenye documentary hii?
kwanza, nimesema cha tofauti kwanza, hiyo jinsi alivyoandaa. Unajua Yanga ndo timu ambayo inaita nini? Digital platform, yani mna wale watu ambao wa digital wako bora kuliko sehemu. Yanga wako 18. Yaani ukichukua Mamelodi ambapo 13, wanaofuata ni Yanga ni 18. Yaani ukianza kuna kina Fenki, kina Pieti, kina nani, kina wata, wale wote department wako 18. Hakuna timu yoyote, Simba wako watatu tu na ujanja wote. Yuko Chiko, yuko Thomas, nani yuko Tobias pamoja na nani na Kisauti. Peke yake wako hata, lakini Yanga wako 18. Sasa hao wanaume wamekaa, wameseti hilo jambo kubwa. Tunaenda kwa kipekee, tunaenda kuona kitu kipya. Kaka, wewe umeona usajili wa Aziz Ki, kwa nini Aziz Ki ametambulishwa saa 9? Si ndio? Utaona zile pukushani matimu makubwa jinsi gani injinia anagombana na zile timu hapo anameta Aziz Ki. Utaona kwa nini timu Injinia akikaa na timu, timu inafanya vizuri. Utaona zile route ambayo injinia anaenda kutafuta wachezaji wakubwa. Hivyo vitu mtapata katika documentary, lakini kwa kipekee documentary hii zitakuwepo na mambo ya msingi. Tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 1956 zile goli 9 zimo.
Mwalimu, nakufahamu vizuri, kwa msimu mzima uliopita sija kuona na suti mwalimu. Leo hii umetinga suti, binafsi ni heshima kiasi gani Young Africans inakupatia kwenye siku kubwa kama hii?
Kwanza mimi sio suti tu, mimi hata saa ya kitambaa pamoja na taaluma yangu ya walimu mimi sina.
Kabisa.
Yaani hivi nimevaa kwa ajili ya jambo kubwa. Yaani unajua hii jumba kwanza ni lazima nimpe heshima. Huyu kuna mtu anaitwa Imamu Kibichwa kutoka UK, Ukonga. Si ndio? Ndio kanivisha leo. Kanaambia mwalimu kavae kwa niaba ya wananchi wote wa Ukonga, jimbo la Ukonga. Yaani jimbo la Ukonga kutoka Jerry Silaa mbunge anayefuata ni mimi. Sasa Ukonga nzima amenivalisha hii nije hapa kwa Kibichwa na amenivalisha kwa jambo kubwa. Lakini sasa nije kuwakilisha wana Ukonga wote.
Unatuhakikishia hii sio ya Karume?
Hii ya Karume kaka, hii sio ya Karume.
Tuhakikishie.
Hebu angalia kwa chini, hii ya Karume, angalia juu mpaka chini, inatoka kwa.
Inatosha mwalimu.
Sasa tunaenda Tanga na haya mambo lazima tuzungumze, kama tutaonane, kwa sababu haya ni mambo makubwa. Tunaenda Tanga na tunaambia tunaenda Tanga, tutaona watu ambao wamesajili na makota okota, lakini tunaenda Tanga kuweka historia nyingine mpya katika ardhi ya Tanzania. Yanga ndio timu ya kwanza katika ngao ya jamii kuwafunga watu wengi zaidi. Yanga ndio timu ya kwanza kuchukua vikombe vitatu mfululizo ngao za jamii. 2015 bingwa Yanga, 16 bingwa Yanga, 17 bingwa Yanga. Lakini hizo miaka yote alikuwa anampiga Azam. Umeelewa sijui? Kwa maana yake sisi tuna historia yetu. Lakini tunaenda kuweka historia mpya katika ngao ya jamii kumpiga mtani mara tatu mfululizo. Tumempiga 2021 ngao ya jamii, tumempiga 22, tunaenda kumpiga na 23. Tunachukua vikombe mara yake ngao za jamii mara tatu. Kwa 15, 16, 17 mara tatu, 20, 21, 22, 23 mara tatu. Kwa yeye na Azam wasichekane. Wawe baba mmoja mama mmoja.
Mmoja.
Sema leo si.
Mwalimu, kabla hujakutana na mtani wako unaanza kucheza na Azam. Vipi? Umhofia Azam na usajili aliofanya?
Kwanza mimi timu ambao kitu cha ambao cha kwanza Azam tayari tuambie ukweli, nyinyi waandishi mpeleke habari. Kama waliweza kukimbia kule Bonanza kule Tunisia, tunawaambia hii ni ligi nafasi ya 6 barani Afrika, ni ligi ya kipekee, ni bora. Dunia yote Afrika Mashariki na status yao wanaangalia katika ligi ya Tanzania ubora wake. Sasa tukupiga chuma tatu Azam chuma mbili, ukiondoa timu tunakufuta duniani na hela, usionekane kabisa, kwa sababu tunaenda mashindano ya mimi Azam anisumbui. Nimempiga katika Azam Federation, sio sina na seka bora Kristo kama yeye, sina Aziz Ki Messi mweusi amekufa. Sasa tunaenda na Azam, tuna Skudu Makudubela ambaye amepandisha vidole vya vingamuzi, yupo, tuna ustazi
Bila shaka unazungumzia Azam mwenye Feitoto na Bangala.
au kwani Feitoto mimi kwangu anafanya nini? Nakwambia hivi, nisipomkanda Azam, kwa maana yake, tafsiri yake maana yake kwanza nasema nisipomkanda Azam kwa sababu Azam ndio timu ambayo mimi napenda kuifunga kwa sababu msimu huu walikuwa wamesajili.
Ongea na wanaokutazama kule.